Afya zetu. Ni matokeo ambayo yamegusa nyoyo za wana Ruvu Shooting kwa masikitiko na simanzi kubwa, wala hili hatukulitarajia. Kuna mambo hasa matatu ambayo pengine yametuletea madhara haya na matokeo haya ambayo kwa kweli kila Mtanzania ameshangaa kwa nini imekuwa hivi. Jambo la kwanza ni majonzi. Tumetoka kumpoteza mchezaji ambaye alikuwa akitumikia timu hii kwa mafanikio makubwa na alikuwa karibu sana na wachezaji wenzake, na haijapita hata wiki tangu tumzike. Kwa hiyo wachezaji walikuwa kwenye majonzi, wanamwaza na kumfikiria mwenzao. Kama ulivyoona, kuna picha ya kumbukumbu ambayo imepigwa na wachezaji wote ikiwa na picha ya mchezaji huyu ambaye tumempoteza, Ali Mtoni Sonso. Lakini jambo la pili lililosababisha pengine mambo haya kuwa hivi ni dharau. Vijana wetu waliwadharau sana Simba Sports Club. Waliwadharau kwa maana kwamba wamewaona, wamejitathmini na wao uwezo wao vile ulivyo, wakaona ni timu tu ya kawaida, haina madhara kama ambavyo yanatamkwa na watu. Kwa hiyo ndio sababu uliona haikuwa timu ya kuzuia sana, yani kupaki wachezaji kwamba wawe nyuma tu, sasa wao ni kuzuia. Hapana, walikuwa wanashambulia, wanakwenda, wanacheza. Kwa hiyo walionyesha kuwadharau Simba kwamba ni timu tu ya kawaida. Kwa hiyo wakatoa nafasi kwa Simba kutumia ule mwanya ambao wao waliutengeneza kwa upande wetu huku kwenye lango letu na kupata yale magoli yaliyopatikana. Lakini jambo la tatu, kuna swala la majira, wakati na ukombozi. Kwa yule ambaye atatafakari kwa kina, anaweza akajua kwa nini ninazungumza hivi, na hasa wale ambao wamepitapita kwenye maandiko matakatifu wanaweza wakawa wanajua lile tukio la Yusufu, familia yake, ndugu zake, bila kujua walitaka kumwangamiza, lakini akatokea mmoja kwamba tusimwangamize huyu, tumpeleke utumwani. Yusufu kapelekwa utumwani, lakini baadaye yeye ndiye aliyekuja kuwa msaada na ukombozi kwa familia yake kile kipindi cha njaa. Kwa hiyo hili naweza nikalizungumza hivyo. Kwa yule ambaye anaelewa mambo, anaelewa Biblia, anaweza akawa anajua kwa nini nimezungumza hivyo kwamba
Are going to be really difficult, terrible. You know how difficult it is to win away in this kind of competitions. If we don't have the best preparation, if we are not organizing well all the details, then probably it's going to be even more tough. We had an example when we had to travel to Mbeya, Morogoro, Manungo, Kagera. The only 9 days that this team could not perform, I would say not win the games for many reasons, but also reasons that we could control and we didn't control. And now for these two games, I hope that the preparation in the organization is good enough.
Binafsi Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,